Baba, tunashukuru kwa kutupitisha vizuri na kuona namna ambavyo utume wako unafanyika na vile ambavyo sehemu ya mawasiliano kwako imekuwa ni sehemu ya uinjilishaji mkubwa sana, hata ambaye muda mwingine hata ambaye yuko kijijini kule, bibi ambaye yuko kijijini, lakini huwa anamjua Father Richard Mjigwa ni nani. Yaani akisikia tu kwamba imelia, kwa sababu wanasikiza redio zetu hapa, wanasikiza redio Tumaini, wanasikiza redio Maria, kwa wanapata kusikia sauti yako. Lakini labda tujaribu kuangalia pia kwa upande mwingine. Mimi natumai hii njia haikuwa ya mafanikio muda wote, na kabla tujaona hizo changamoto kidogo, tuyaangalie hayo mafanikio kidogo. Tuliona na tukasikia kwamba Baba Mtakatifu sio kwamba alimteua Father Richard Mjigwa, alimpatia zawadi kwa utume na utumishi mkubwa ambao ameufanya pale katika idhaa ya Kiswahili pale Vatican. Unaweza ukatuambia kidogo kuhusiana na zawadi iliyotolewa, au ilikuwa ni kwa sababu gani, au ghafla tu ulijistukia unaitwa?
Baba Mtakatifu baada ya kushauriwa huwa anatoa tuzo kwa wafanyakazi au kwa watu maalumu. Sasa tuzo hizo ziko katika ngazi mbalimbali.
Ndio.
Mimi nilipata tuzo ya nishani ya Baba Mtakatifu kwa ajili ya huduma kwa kanisa na kwa Baba Mtakatifu mwenyewe, Pro Ecclesia e Pontefice, ndivyo inavyo, ndio title yake kwa lugha ya Kilatini. Kwangu mimi mawasiliano imekuwa ni sehemu ya vinasaba vya maisha na utambulisho wangu, kwa sababu baada ya miaka miwili tangu nilipofika pale Radio Vatikani, waliniomba nyumba mbalimbali za masista parokiani kuweza kuhudumu au kuhudumia vyama vya kitume pale Roma. Nilifanya kazi hiyo kwa muda wa mwaka mmoja, lakini baadaye nikagundua kwamba kwa kweli nilikuwa nateseka sana kwa kugawanyika, kwa sababu kazi ya kutangaza, kazi ya kuandaa na kutangaza ilinihitaji kujitoa sadaka, yani kujitoa kisawasawa. Kwa hiyo kwa mkataba nilio nao ninapaswa kufanya kazi kwa masaa 6 kwa siku, lakini kwa kazi zilizopo masaa 6 hayatoshi.
Hatoshi.
Kwa hiyo najikuta kwamba ninaingia kazini saa 12:30 na kutoka saa 10, saa 11. Basi mwanzoni watu walidhani kwamba ninatafuta overtime, kwa sababu overtime mara nyingi ina unono kuliko mshahara wa kawaida.
Kuliko mshahara. Ndio.
Lakini baadaye wakagundua kwamba mimi ni mtawa, mimi ni padri.
Ndio.
Kwa hiyo hayo mambo ya overtime hayako kabisa. Kumbe ni ule moyo wa kujisadaka. Na mimi ninachozingatia ni kwamba baada ya miaka 8 kuna mtu aliniona, akaniita, akanitunuku kushiriki kazi ya uinjilishaji, kumsaidia Baba Mtakatifu kwa ajili ya kuhabarisha walimwengu. Kwangu mimi ilikuwa ni heshima kubwa, sio tu kwangu, kwa shirika na kwa Tanzania. Basi nimependa kuitumia nafasi hiyo kumshukuru Mwenyezi Mungu na kujitoa kila inavyowezekana kwa ajili ya kuifanya kazi yangu hiyo. Kwa kweli ni kazi ambayo iko kwenye sehemu ya utambulisho wangu.
Ndio.
Na pamoja na kazi hiyo, baadaye imenisaidia pia kujenga mahusiano na wafanyakazi wengine. Na mara nyingine wanashangaa, yani ofisini kwangu watu wanapita, wanakuja kwa mashauri ya kipadri, wanakuja kwa maungamo. Kwa hiyo imenisaidia pia Wengi wamenitambua kama padri, kama mshauri wao wa kiroho, kama kiongozi, lakini pia kama rafiki na mwenza wa kazi. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mahusiano na mafungamano ambayo yako pale kazini, kwa sababu watu wengi hata wakati mwingine wananiletea chakula, wananiletea nini, wakiona nimekaa muda mrefu pale bila kutoka, wanajua huyu hapa hajanywa chai, basi wakipita huko wananiletea na mkate na chai, basi ndio hivyo.
Hajanywa chai.
Kwa hiyo na watu wametambua pia nafasi yangu kama padri. Ingawa Roma nikola sivai sana lakini nadhani ni moyo wa bidii, moyo wa sadaka, moyo wa shukurani, alafu pia mahusiano na mafungamano na wafanyakazi wengine.
Ndio.
Hayo ndio yaliyopelekea, yaliyochangia mpaka Baba Mtakatifu akatambua dhamana na mchango wangu pale Radio Vatikani, na hatimaye akanizawadia hiyo nishani ambayo inatolewa kwa mapadri. Kwa maneno mengine nilitakiwa pia kuwa monsinyori na kuanza kuvaa ile kanzu nyekundu ile, lakini sasa kwa sababu mtawa, basi tunaishia hapo.
Aha.
Kwa kweli hata mimi nilishangazwa kwa sababu sio kitu ambacho nilitarajia katika maisha. Kwa miaka yote hiyo nimekuwa nafanya tu kama ninavyofanya. Lakini viongozi wangu waligundua kitu cha ziada katika kazi niliyokuwa naifanya. Wakasema basi huyu ni mfano bora wa kuigwa, na Baba Mtakatifu akanitunukia hiyo nishani Pro Ecclesia e Pontefice.
Poriki.
Pontefice.
Tutajifunza vizuri Kilatini huko mbele tukienda. Lakini umezungumzia hapa kwamba kwa nishani hiyo ilipaswa saizi ungekuwa monsinyori.
Mara nyingi naendana na monsinyori kwa sababu ni nishani inayotolewa kwa mapadri.
Inaendana na umonsinyori.
Ndio.
Aha. Kwa ni mapadri tu ndo wanapewa nishani hiyo.
Hiyo nishani ya Pro Pontefice et Ecclesia ni kwa ajili ya mapadri.
Aha, okay. Sawa. Na katika namaanisha katika ofisi ambayo mnatenda kazi kwa pamoja pale Idhaa ya Kiswahili Vatican, ni mapadri na watawa ama kuna mchanganyiko wa walei ndani yake?
Kuna walei pia wanafanya, lakini sehemu kubwa bado sisi ni mapadri, hasa wale pia waliotumwa na maaskofu kwenda kusoma Roma. Hao ndio wanatusaidia kwa tafakari za neno la Mungu. Kwa mfano, kwa sasa hivi tunaye Padri William Bahitwa, Padri Pasco Ihondo. Hao ndio wanaotusaidia kwa ajili ya tafakari za neno la Mungu kila Dominika.